Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF limeweza kutoa taarifa kubwa kwa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo taarifa hii imeweza kutolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu duniani FIFA, ambapo TFF wameweza kutoa taarifa rasmi ya kuifungia klabu ya soka ya Yanga Sports Club kusajili mpaka pale watakapomlipa mchezaji Gael Bigirimana ambaye anaidai klabu ya soka ya Yanga Sports Club. TFF wanasema hivi, taarifa: klabu ya Young Africa iliyo ligi kuu ya NBC imefungiwa kusajili mpaka itakapomlipa mchezaji Gael Bigirimana. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA baada ya mchezaji huyo kushinda kesi ya madai dhidi ya klabu hiyo. Bigirimana alifungua kesi FIFA kuhusiana na malipo ya ada ya usajili, signing fee. Klabu hiyo inatakiwa iwe imemlipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo ulipotolewa, lakini haikutekelezwa hukumu hiyo. Wakati FIFA imeifungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji wa kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limefungia kufanya uhamisho wa ndani. TFF inazikumbusha klabu kuheshimu mikataba ambayo zimeingia na wachezaji pamoja na makocha ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kusajili. Iwapo klabu inataka kuvunja mkataba na mchezaji au kocha, inatakiwa kufanya hivyo kwa kuzingatia taratibu. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na TFF siku ya leo, wakithibitisha kwamba klabu ya soka Yanga Sports Club kwa sasa imefungiwa kusajili wachezaji na FIFA, ambapo wachezaji wale wa kimataifa katika mataifa mbalimbali Yanga wameweza kufungiwa kuwasajili kwa sasa. Lakini nao TFF kwa upande mwingine wameweza kuifungia klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuto kusajili wachezaji wa ndani, kwa sababu TFF lazima waende na matakwa ya FIFA mpaka pale Gael Bigirimana atakapolipwa, ambapo ndio kwenye barua katika kifungu hiki cha 5 kinasema kwamba wakati FIFA imefungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji wa kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limefungia kufanya uhamisho wa ndani. Kwa hiyo Yanga kwa sasa haitoweza kufanya usajili wowote mpaka pale itakapomlipa mchezaji Gael Bigirimana. Lakini kupitia Ahmed Ali, meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, mara baada ya Yanga kufungiwa, kwa upande mwingine ameweza kuposti kijembe kizito kwa Yanga Sports Club. Ameweza kumposti mtu ambaye anaonekana kama Gael Bigirimana, alafu kwa chini akaandika ujumbe unaosema hivi: kijana wa watu biashara yake kuuza juisi za kopo ili kuwa isichanganye huko Uingereza. Mkamrubuni aje kucheza boli kuficha huku mmemdhulumu hela yake. Ah, nyuma mwiko sijui mtaacha lini ugaigai. Huyu ni Ahmed Ali akijaribu kuzungumzia hiki ambacho kimeweza kujiri siku ya leo kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufungiwa kuto kufanya usajili wa wachezaji wa ndani na wa kimataifa mpaka pale watakapomlipa Gael Bigirimana fedha anazowadai. Shuka eneo la comment ka comment kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kuikumba klabu ya soka Yanga. Je, Yanga inafeli wapi? Nenda eneo la comment ukadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante, bye bye. Mkuu wa chuo cha Faraja Health Training Institute anapenda kukutaarifu kuwa kuna nafasi ya kujiunga na chuo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2023. Mwombaji anatakiwa awe na ufaulu wa D masomo ya sayansi. Chuo kina hospitali kwa ajili ya mafunzo na madaktari wenye uzoefu wa kutosha. Chuo kina mazingira mazuri ya kusomea. Hostel ni bure kwa mwaka wa kwanza. Ada ni bei nafuu na inalipwa kwa awamu 4, au unaweza kulipa ada kwa kila mwezi, na unaweza kuanza chuo kwa kutoa kiasi cha shilingi 250,000 tu. Chuo kinapatikana Imo njia panda wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0715 88 40 36 au 07.
62 30 33 79 au 0676 48 60 94. Pia unaweza kutuma ujumbe na moja kwa moja ukapigiwa, au tembelea website ya chuo www.farajahti.ac.tz. Nyote mnakaribishwa.